Ya, habari sasa hivi imekuwa ni siku nyingine tena nzuri ambapo tumeweza kukutana tena kwa mara nyingine tena katika channel yetu nzuri ambayo inaitwa Bongo Money, ambapo hapo utapata ujuzi wa kuweza kujifunza namna gani unaweza kutafuta pesa. Lakini kubwa kuliko ya leo ambayo tunayo leo ni kwamba unatafuta pesa au kuingiza kipato au kupata kazi bila kutumia mtaji wowote. Kumbuka kwamba wewe ni mwanadamu na unatakiwa ili upate mahitaji yako ya kila siku, kwa hiyo lazima uwe na kazi ambayo inakuingizia kipato kwa ajili ya kupata mahitaji yako ya kila siku. Sasa tunafanyeje? Kama ni mara ya kwanza kuweza kujiunga na hii channel, ndio unafika mara ya kwanza, basi mimi ni host wako hapa Bongo Money ambaye anawakilisha kila siku na anazidi kukupa vitu vizuri. Kama ni mara ya kwanza unafika katika channel yetu, basi naomba bonyeza alama nyekundu hapo ili kuweza kusubscribe ili uweze kuendelea kupata maarifa mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe katika kuingiza pesa na kukuza kipato chako, kukuza uchumi wako kwa njia ya internet, lakini pia kwa njia ya manual, ambapo utajifunza mbinu mbalimbali na tekniki ambazo zitakufanya wewe ufikie mahala ambapo ni pazuri kabisa na utajiingizia kipato bila wasiwasi. Haya, tunaendelea. Unafanyaje ili kuweza kuingiza pesa bila kutumia mtaji wowote? Basi ni rahisi kabisa. Katika swala hili watu wengi wanashangaa, hivi nitaingizaje pesa bila kutumia mtaji wowote? Yaani situmii hata senti moja, hata senti 100 situmii. Kwanza kumbuka kabisa kwamba wewe umeumbwa una milango ya fahamu, lakini pia una viungo ambavyo hivyo ndivyo vinakusaidia wewe kuweza kupata kazi, hivyo ndivyo vinavyokusaidia wewe kupata connection. Kitu cha kwanza Mungu ametupa, tuna macho, tunaweza tukaona, lakini pia tuna mikono, tunaweza tukafanya kazi au ikafanya kazi yoyote ile, lakini pia tuna miguu ambayo inaweza ikatembea, lakini pia tuna kichwa ambacho pia ndani yake kuna ubongo ambao unaweza ukafikiria. Hasa tunapataje kazi au tunapataje biashara au tunapataje connection yoyote bila kutumia mtaji? Kitu cha kwanza tunashukuru Mungu kabisa kwa sababu ameweza kutupa uwezo wa kuweza kufanya kazi, lakini pia wa kuweza kutumia viungo vyetu ambavyo tumepewa kwa ajili ya kujiingizia kipato. Lakini mbali na hapo pia nina darasa ambalo pia nafundisha mafundisho mbalimbali ambao yanahusisha na mambo ya kujiingizia kipato online, hasa kutumia simu yako, kompyuta na other skills ambazo zitakusaidia wewe katika kupambana na hali ya kujiingizia kipato kwa njia ya mtandao, lakini pia katika hali ya kawaida au manual ambapo ni nje ya mtandao. Kwa nina vifurushi karibu vinne ambapo nina kifurushi cha silver, lakini na gold na diamond pamoja na platinum, ambapo kilipia hivyo tunasoma hizo kozi kupitia online, ambazo kuna kozi za siku 2, lakini kuna kozi za wiki, kuna kozi za siku 4 na kuendelea. Lakini kikubwa chote ni kuhakikisha kwamba tunafika mahali ambapo tutakuwa tunaweza kujiingizia kipato hasa kwa kutumia fahamu ambazo tumezipata au mafundisho ambayo mtakuwa mnapata kupitia kifurushi hicho. Lakini mbali na hapo, leo tutaenda kuzungumzia ni namna gani unaweza kujiingizia kipato bila kutumia mtaji kwa kupitia viungo vyako ambavyo Mungu amekujalia. Kwa mfano, Mungu ametujalia tuna macho, tunaweza tukaona, lakini pia tuna mikono ambayo inaweza ikafanya kazi, ikashika, ikaendelea na kufanya kazi mbalimbali. Lakini pia tuna miguu ambayo inaweza ikatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hiyo miguu ikatusaidia pia kwanza kuzifikia fursa ambazo ziko mbali na sehemu ambapo tupo. Lakini mbali na hapo pia tumepewa kichwa ambacho pia ndani yake kuna ubongo, ambapo ndipo ambapo tunaweza tukapata fikra au utashi wa kuweza kupambana na hali au utashi wa kuweza kufikiria jambo gani ufanye, ambapo kunatokea kila kitu kinatokea hapo kama creativity ama ubunifu. Basi tutaanza na utashi au ubongo ambao unatufanya sisi tuweze kufikiria. Ina maana unaweza kukaa katika jamii ambayo inakuzunguka pia ukaangalia ni fursa gani ambazo zinazunguka na ukafikiria uje na namna gani ya kuzitatua hizo changamoto, pengine hata bila kutumia mtaji wowote ule, kwa kutumia fikra yako tu itakusababisha wewe utumie huo ufahamu na ukaunda njia mbadala ya kuweza kutatua matatizo yote hayo, lakini pia ukaongea na watu ambao wana pesa na then mkafanikisha kufanya hiyo project ambayo utakuwa umeibuni kupitia kichwa chako, then utajiingizia kipato kupitia swala hilo. Lakini mbali na hapo, tutaenda kugusia katika swala la miguu. Kazi ya miguu itakuwa ni kuzunguka au kutembea na kutafuta fursa mbalimbali ambazo ziko allocated mbali kidogo, ambapo pia katika hizo fursa utaweza kuzifikia kwa kupitia miguu yako, na hapo pia ambapo ubongo wako utafanya kazi na utaweza kuzifikia hizo fursa na utaweza kuongea na watu ambao wapo katika hizo fursa na ukafikia maamuzi ya kuweza kuzifanya hizo fursa baada ya kuwa uko connected nao na Pata kazi yoyote bila kutumia mtaji, ambapo itakao kusaidia hapo ni kiungo chengine ambacho kinaitwa mdomo. Mdomo ina maana kazi yake itakuwa ni kuzungumuza namna gani utamshawishi mtu ambaye ana kitu ili aweze kukusaidia au muweze mkafanya kazi na yeye kupitia kitu ambacho atakuwa nacho kwa muda huo. Kwa hiyo wewe utakapofika katika hiyo fursa utaanza kuzungumza na huyo mtu, lakini kitu kusaidia kufikisha pale inakuwa ni miguu. Lakini kitu kingine ni swala la macho, ambapo macho sasa yatakusaidia wewe kuona fursa mahali ambapo zipo, wakati pia umesaidiwa na miguu kusogea sehemu ya fursa, macho pia yatakusaidia wewe kuweza kuziona hizo fursa. Itakapoona hizo fursa, wewe ni rahisi sasa kwenda kuweza kumshawishi mtu ambaye yupo na fursa na ukajipatia kipato. Kwa mfano, unakuta mtu labda ana shamba lake kubwa sana analima, kwa sababu yupo pale analima, ina maana moja kwa moja wewe utaanza kujisogeza karibu yake ili na wewe uweze kujiunga na project yake hiyo ya kulima. Ina maana utaanza na wewe kutaka mlime pamoja, lakini ukimwomba kwamba mlime naye, ila wewe atakugawia sehemu kidogo ya kipato kama malipo ya hiyo kazi ambayo utakuwa unaifanya. Lakini sio hiyo tu, kuna kazi nyingi ambazo zinafanyika. Kwa mfano, kuna kazi za madukani ambazo unaweza ukaenda ukaomba wao wanatafuta wateja, lakini mwisho wa siku unapewa kamishna. Lakini pia kuna kazi za viwandani, lakini pia kuna kazi ziko sehemu mbalimbali, sehemu ambazo wanapika chakula. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukaongea na ukawa ni mtaji wako ni kufika katika eneo husika na ukaenda kuongea nao na ukajiingizia kipato kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo tunaona fursa ziko katika namna mbalimbali, lakini pia ni namna ya kuziangalia changamoto katika hali ya positivity. Kwamba unaangalia changamoto katika hali ya kuwa ni kitu ambacho kinaweza kikakunufaisha wewe kwa namna moja au nyingine, au ukajiingizia faida kupitia hiyo changamoto ambao iko somewhere there. Kwa hiyo ukienda pale, utaenda pale na utaisolve hiyo changamoto, itakuingizia wewe kipato. Lakini pengine unaweza ukapata kipato kwa kupitia kutoa ushauri, kwa kupitia watu mbalimbali ambao wanasumbuliwa na vitu mbalimbali ambavyo wenyewe kwa wenyewe hawawezi wakavifanya, lakini kupitia wewe, kwa sababu unaweza ukakaa chini na ukatafuta suluhu, unaweza ukawapatia suluhu, lakini pia wakakulipa. Kwa viko vitu vingi, unaweza kushangaa una elimu, labda una degree moja au hauna degree kabisa, lakini pia unaweza ukawa unawasaidia watu kuwafundisha jioni labda watoto wao, na pia kujiingizia kipato kupitia hivyo swala. Kwa hiyo tumepewa viungo vingi, tumepewa akili, tumeona kuona jinsi gani unaweza ukafikiria na ukatengeneza mazingira kupata pesa, lakini pia macho unaweza ukaona ukaangalia namna gani unaweza ukajiingizia kipato kupitia kuona fursa mbalimbali unazoziona, lakini pia kupitia miguu unaweza ukatembea ukaenda huko na ukajifunza vitu na ukaona vitu mbalimbali ukazifikia fursa kupitia miguu yako. Lakini mbali na hapo, tunaweza tukaliona swala lingine katika kupitia mikono. Mikono kazi yake ni kufanya kazi, na maana hapo ni kutia juhudi katika ufanyaji kazi au utendaji kazi, ambacho kitu kitakujengea confidence ya wewe kufikia mafanikio ya kujiingizia kipato kupitia viungo ambavyo umepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni shukrani kwa Mungu kwa sababu anaendelea kutupa uhai, lakini anaendelea kutupa viungo ambapo ni mtaji wetu wa kwanza mkubwa. Hata every billionaires wanategemea afya ili waweze kusurvive, kwa sababu afya ndio kila kitu, hiyo ndio mtaji wa kwanza. Kwa hiyo ukishakuwa na afya ya kutosha, viungo vyako vinafanya kazi vizuri, ni swala la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo unaweza kufanya fursa yote na ukajiingizia kipato, na nafikiri utaendelea, na swala zima la kuendelea linaanza na wewe na linaamuliwa na wewe mwenyewe. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kukaza, tujitahidi kupambana, maendeleo yapo na uamuzi wa kupata maendeleo ni sisi wenyewe. Kwa leo tutaishia hapo. Naomba msiache kusubscribe katika channel yangu na kuhakikisha kwamba tunajiingizia kipato na kupata maarifa zaidi, tunaingiza maarifa zaidi ya namna ya kutafuta kipato, ya kuingiza kipato. Lakini ni vizuri sana unapoendelea kujifunza hapa, ni vizuri pia ukaingia katika majaribio halisi ya kutafuta kipato ili uweze kufurahia channel hii kila wakati na kila video ambazo zijazo. Naomba usiache kusubscribe na usiache kucomment, lakini pia kushare video hizi. Maarifa haya watu wengi wanakosa. Kwa hiyo kama umepata bahati unaweza ukashare na wenzio pia waweze kujifunza ili tuweze kujikwamua katika gurudumu la umaskini na kuhakikisha kwamba tunapinga umaskini na tunapata mafanikio tukiwa angali vijana ili kufikia malengo yetu. Mimi kwa muda huu nisiwe na mambo mengi, acha nisikushukuru wewe ambaye umepoteza muda wako, umechukua muda wako na mimi nijapoteza, na umeamua kusikiza channel hii na kuna kitu utakipata. Niseme na kutakia muda mwema, tuonane katika video ijayo. Asante.